ترتيل. ترتيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
ترتيل. ترتيل.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا وبارك لنا علما وفقهنا بفهم كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني في الله، tukiwa kwenye durusi zetu za siku kama leo na tukikumbushana na kutafsiri baadhi ya suwar za kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanzia surat Al-Fatiha ila tulipofikia leo, ambapo itakuwa tutaanza na suratu An-Nasr, na ikiwa wakati utatosheleza biidhnillah tutaendelea na sura inayofuata ambayo ni suratu Al-Kafirun. Suratu An-Nasri, sura hii qila imeshuka kwenye am wa Hijjatul Wadaa na ilishuka Mina. Hiyo riwaya ya kwanza waliotaja ahlul ilmi ikipokewa kwa Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma. Kadhalika qila sura hii imeshuka baada ya ghazwati Hunain, wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum. Qila riwaya tatu ya kwamba sura hii imeshuka baada ya ghazwati Khaybar, baada ya ghazwat Khaybar. Na la shaka ya kwamba sura hii ni sura ambayo ni ya madania, sura madania, ay nazala baada hijrati nabii sallallahu alayhi wasallam. Ahlul ilmi wakielezea tofauti ya sura makkia na madania, Wanasema ya kwamba sura ya Makkia ni sura ambayo allati nazalat qabla alhijra, ni iliyoshuka kabla ya hijra, iwe Makka au nje ya Makka. Wazi, maadama nazalat qabla alhijra, sura hiyo inaitwa sura Makkia. Na sura madania, sura ambayo imeshuka baada alhijra. Kwa hivyo baada alhijra inaweza ikashuka Makka au Madina au nje ya Madina, wa tariq ila Makka au tariq ila ay makan. Almuhim baada ya kwamba ile sura nazalat baada alhijra huitwa sura ya madania. Kwa hivyo sura An-Nasr ni sura madania na aya zake ni aya tatu. Aya zake ni aya tatu. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza idha jaa nasrullahi wal fathu baada ya basmala. Basmala tumeikariri kuizungumza maana yake kuanzia Fatiha ila surat An-Nas, Falaq, Ikhlas. Kwa hivyo la da'iya lil-i'ada, na huweko basmala mwanzo wa sura ili tabarrukan, kadhalika kufarikisha baina ya sura na sura nyingine.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Idha jaa nasrullahi wal fath, khitab akhutubiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. الخطاب هنا للنبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. إذا جاء نصر الله والفتح، itakapofika wakati nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkawa ni wenye kushinda, walfathu, na kufunguliwa mji wa Makka, baada ya kwamba Makka ulikuwa ni mji wa shirk, bait al-kufri wa ras al-kufr, akiabudiwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya nyumba ambayo ndio awwal baitin wudi'a lin-nas, kuna masanamu zaidi ya 300 wa bid'a ya kiabudiwa wa ghairiha. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa bishara, akimpa bishara Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha jaa nasrullahi wal fath. Nini maana nasrullah? An-nasr, ma huwa an-nasr? Sema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, an-nasr huwa taslitu Allah al-insan ala aduwwihi bihaythu yatamakkanu minhu wa yakdhulhu wa yakbitahu. Asema nusra ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa mja ushindi na uwezo wa kuweza kumshinda na kujimakini na adui wake, akupe nguvu na akupe kuwa juu ya adui wako. Ikafika wakati haithu yatamakkanu minhu, Mpaka ukawa wewe ndio unamiliki na unaweza kujimakinisha kwake yeye, huna tena hofu wala taraddud, na ukaweza ukamdhalilisha, yakdhulu wa yakbituhu, kwamba yule adui akawa yuko chini yako, wewe ndiye unayemwendesha, wewe ndiye ambaye unayepitisha na kucontrol hali amri. Hii ndiyo maana ya nasri. Na nasri, ushindi au nusra, a'zamu surur yahsulu lil'abdi fi a'mali, ndiyo furaha bora zaidi, kubwa zaidi, tukufu zaidi anayoipata mja kwenye amali zake. Jambo lolote unalolifanya wakati umeshinda, umepata ushindi, basi huwa hakuna furaha zaidi zaidi ya hiyo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anabashiriwa furaha, ilhali kabla dhalik umma wa Kiislam ulikuwa kwenye hofu, ulikuwa chini, ulikuwa hawana nguvu wa ghairiha. Kwa hivyo anabashiriwa ya kwamba itafika wakati yeye ndiyo atakayeshinda, maadui watakuwa chini yake, yeye ndiye mwenye amri juu yao. Hivyo ni furaha واضح، لأن المنتصر يجد نشوة عظيمة وفرحا وطربا، لكنه إذا كان بحق فهو خير. Sababu mwenye kushinda huwa anapata furaha na utulivu na amani, anajihisi furaha zaidi, hasa ikiwa ile nusra imekuwa nusra nini ya haki, na la shaka huwa kwenye khairi. Wewe unapokuwa washindana na mwenzako au wajadiliana jambo na mwenzako, mwisho ukawa wewe ndiye mwenye kushinda, umeingia kwenye musabaka wa Qur'ani mathalan, musabaka wa hadithi, kisha mwisho ukamtangaza wewe ndiye mshindi, wajihisi vipi? Fama balu wewe unapambana na majababira, matughar, kufar wale. Allah anakubashiria ya kwamba nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman nasru illa min indillah, na nusra inapewa waumini. طيب، وقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: نصرت بالرعب مسيرة شهر. Yani thibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika zile khamsa khisal, sifa tano, utiyat ummati, umma wangu ulipewa sifa tano, lam yu'tahunna min ahadin qabli, hakuna umma wowote uliopewa kwenye umma zilizotangulia. Katika sifa au katika mambo waliopewa, Mtume anasema nusirtu birru'b masirata shahr, nimepewa ushindi wa kutiwa hofu adui kwa mwendo wa mwezi mzima. Yani anapokuwa aenda kupambana na adui, basi Mwenyezi Mungu huwatia hofu maadui kwa kadri ya ule muda na ile nafasi na ile distance, ni masira ya mwezi mzima. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala huwatia hofu. Na mtu yoyote ambaye anayepigana na mwenzake au kushindana na mwenzake, ukishakuwa mwoga tayari wewe utashindwa. Unaweza kuwa na nguvu na umejiandaa na una technique, lakini ukitia hofu, ukibabaika, ukiogopa, basi maanake unakuwa tena huwezi ukajibuka control. Na yule ambaye pengine hana nguvu, lakini anapokuwa yeye ajihisi shujaa, aweza akakushinda wewe. Khof, nusirtu birru'b masirata shahr, ay anna aduwahu mar'ubun minhu, kwamba adui huwa anajazwa hofu, hutiwa uoga. Idha kana bainahu wa baina masafati shahr, ikiwa baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na adui masafa wa mwezi.
Sema Sheikh rahimahullah, na ar-ru'bu ashaddu shay'un, hofu ndilo jambo kubwa na ni zito zaidi ambalo akipewa adui na akitiwa adui tayari huwa ushamshinda. Lianna man hasala fi qalbi ar-ru'b la yumkinu an yathbuta abada, kwa sababu mtu yote ambaye ndani ya nafsi yake amepatwa na hofu hawezi kubaki kwenye uwanja, hawezi kubaki kwenye uwanja, atakimbia. Na kukimbia kwenye uwanja, ikhwani fillah, wa vita ni katika madhambi makubwa. Watawalli yawm az-zahf, kabairi dhunub, kwa sababu ukishakimbia kwa 10 au 20 30 na mnapambana na aada 20 au 10 wakimbia, tayari ushautia udhaifu ndugu zenu, na kukimbia utakuja kwa sababu ya nini? Hofu. Ukiangalia ukisoma kwenye tarehe ya sira za masahaba na dual islamia almadhiya, jinsi walivyokuwa wakipanga. Mfano ghazwa Maarakat al-Qadisiyah wawili, Saad ibn Abi Waqqas alikwenda na jeshi ambalo wale makufar walikuwa jeshi lao adhaf mudhaafa, walikuwa wengi sana, lakini aliwapangia njama ambao kila muda mfupi wanaona jeshi linakuja, kumbe si nyingi. Wale washajipanga wamesimama imara, lakini yeye ameleta watu wake ashawapanga, akawaambia baada ya muda fulani waje grupu lingine, baada ya muda fulani waje. Sasa kila wanapoona ewe jamaa waongezeka, hofu ikawaingia, jamaa wakaanza kukimbia, wanakimbia hofu. Ila Mtume asema nusirtu birru'bi, nilipewa nusra ya hofu, kwamba yule adui anatiwa hofu masirata shahrin. لأن من حصل في قلبه الرعب لا يمكن أن يثبت أبدا بل سيطير طيران الريح، atapeperuka kama upepo, طير يمشي يهرب، خوف. فقوله تعالى إذا جاء نصر الله، itakapokuja nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, ay nasrullah iyyaka ala aduwika, nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yako wewe ya Muhammad, juu ya nani? Ya adui wako. Kwa ushindi umeanza kufika na mkawa ni wenye kushinda. Walfathi ma'tufun ala an-nasri wa 'atfuhu ala an-nasri ma'a anna al-fatha min an-nasri tanwih bi sha'ni. Hapa Mwenyezi Mungu angelisema idha jaa nasrullah, hiyo nasrullah ingelitosha, lakini akaongezea na nini? Wal fath, na fath ni katika nusra. Yani lao jeshi limetoka likaenda likavamia sehemu, kisha likawa lenye kushinda, ni fathi si fathi? Ni fathi na ni nusra. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitaja nusra wal fathi ma'tufun ala an-nasri, pamoja ya kwamba nasri ni fathi, lakini tanwihun bi sha'nihi, yani ili kutuelezea na kutufurahisha na kutupa bishara njema kwa ule uzito wa nini, wa ile fathi Makka. Makka ile ambayo jana walikimbia itakuja ni mji uwe ni mji wa Kiislamu. Makka ile ambayo jana mlikuwa mkiadhibiwa mutaregea, tadkhuluna almasjid alharama insha Allah aminin. Makka ile ambayo walitolewa wakanyang'anywa mali zao wakanyang'anywa kila kitu, itakuja nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walfathi wa huwa min babi atfi alkhas ala al'am, min babi atfi alkhas ala al'am, ni kwa njia au mlango wa kuchanganya khasa, jambo la khasa ambayo ni nini? Ni fathi, ala al'am ambayo ni nasri, kwa sababu Nasri ni katika fathi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atafa baina an-nasri wa baina madha al-fath min babi nasri, min babi atf al-khas ala al-'am, kwamba khasa nini? Ni fathu Makkah. Ama an-nasri huwa 'am, sababu nasri inaweza kuwa nusra ya mambo mengi. Wazi. Tayeb, kaqaulihi ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Kwani Allah aliposema au angelisema subhana tanazzalu almalaikatu, isingelitosha? Ingelitosha. Waruhu fiha, Jibril vile vile akiwemo katika wale wenye kushuka kwenye usiku wa Lailatul Qadr. Na Jibril man huwa? Huwa bashar, binadamu, wa malak. Kwa hivyo kuonesha tanwihi bishaniha, utukufu wa lile jambo na utukufu wa kile kitendo na utukufu wa yule bwana atakayeshuka. Kwa hivyo hiyo fathi nayo pia ni jambo kubwa, nusra adhim. Makka ambayo ndio awwalu qibla lilmuslimin iko chini ya Makuraishi, mamushriki Makka, kisha upewe bishara ya kwamba itakuja kufunguliwa, si habari ndogo. Wazi. Tayib, ay fi lailatul qadri fajibril min almalaika wa khassahu li sharafihi. Jibril katika malaika, lakini Allah akamkusudia waruhu fiha, kwa utukufu wa malaika kama huyu Jibril alayhi assalam. Tayib, al huna wal fath al, wanasema ulama al-lugha lil'ahd adh-dhihni, lil'ahd الذهني أي معنى yake nini? Ay al-fath al-ma'hud al-ma'ruf fi adhhanikum, ile fathi kule kufunguliwa Maka ambako kunajulikana, nyinyi mwasikia au mafahamu, fi adhhanikum, ya fathi, ile fathi ambayo nyinyi mwaijua mnaoambiwa, na ni jambo ambalo kubwa tukufu zaidi. Wa huwa fathu Makka, na si fathi nyingine, ni fathi ya nini? Fathi Makka. Inna fatahna laka fathan mubina wa ghairiha. Wazi. طيب، وكان فتح مكة في رمضان من السنة الثامنة للهجرة. فتح مكة ilikuwa mwezi wa Ramadhan mwaka wa 8 baada hijrati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wazi. Wasababu, na sababu ya fathu Makka, anna nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, وممتوم عليه الصلاة والسلام لما صالح قريش في الحديبية، walipofanya islah ile suluhu baina yake yeye na baina ya Makuraish kwenye sulhu al-Hudaybiyah ambayo ilikuwa ni mwaka wa 6. Mtume alitoka kutaka kwenda kufanya umra, jamaa wakamzuia na mpaka akatuma Uthmani ambaye nendeni kazungumze nao, mimi sisi hatukuja kwa nini? Kwa vita, tukuja kufanya tawafu inatamir, lakini wakamkatalia na wakaekea na ahadi, urudi mpaka mwaka ujao, usimamishe vita kwa muda kadhaa, kuna shuruti wamekiana. Hiyo ndio sulhu al-Hudaybiyah. Na maulama wanasema nusra ya kufunguliwa Makka ilianza kutoka fathi, kutoka sulhu Hudaybiyah. Fathi Makka ilikuja mwaka ngapi? Mwaka wa 8. Fath al-Hudaybiyah ay sulhu al-Hudaybiyah mwaka wa 6. Kwa hiyo kwa zile ahadi walizowekeana, manake mpaka Umar radhiallahu ta'ala anhu katika shuruti walizowekeana ya kwamba yoyote kwenye Uislamu walioko Makka akitaka akija Madina bila idhni ya watu wake afaa aregeshe, na yoyote kwenye watu wa Mtume walioko Madina, wale waliosilimu walioko kule, wale anayetaka kurejea Makka kwa watu wake afanye nini? Arejee. Sharti ndogo hiyo. Walioko Makka wawe ni wale Waislamu au ni wale ambao hawajasilimu. Wakisilimu Akitaka kwenda kwa Muhammad akakae Madina, Muhammad lazima amrudishe mpaka kupatikana idhini ya watu wake. Si sharti dogo, maanake ni kana kwamba ile dhahiri ile sharti limewanyanyasa na kuwabana kina nani? Wale Waislamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia andika, kubaliana, saini. Wazi. Kataba ndo huo. Umar akamwambia Rasulullah, fanya nini? Abubakar akamwambia huwa Rasulullah, huwa Rasulullah, ajua fanya nini? Na naam, ikawa ni sababu ya nusra. Wale wamebaki Maka, lakini dawa yafanyike, dawa yafanyike. Na kuna wengine walitoka wakaenda zao sehemu nyingine, hawako Madina, hawako Maka, sehemu za baharini, wakawa wana mambo yao nao pia wanafanya, wameunda jeshi lao wale, nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, kwa hivyo Makuraishi walipofanya tasalu ile sulhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyoa nywele zake, wale wakanyoa nywele zao, aliyekuwa na mnyama amefanya nini? Amechinja. Ndio inaitwa Umratu al-Hudaybiyah. Wale kisha wakaregezao Madina. Tayib, fa Quraish kama walivyo makufar wakavunja ile ahadi, naqadat Quraish al-ahda, ile ahadi waliowekeana wakaivunja. Khalid faghazahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume naye akafanya nini sasa? Akajiandaa na yeye, simchakuseka na ahadi, hakuna vita, hakuna nini, hakuna kadhaa kadhaa kadhaa, wamevunja uhud. Lakini Mtume alayhi salatu wasallam naye akatoka akajipanga na jeshi. Kwa hiyo fathu Makka haikufunguliwa kwa amani, ilifunguliwa kwa vita. Baada ya tarehe kusema fathu Makka ilikuwa bisilmi, la, kama alivyosema Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake kitabu Zadul Ma'ad, asema ya kwamba fathu Makka haikufunguliwa kwa amani, kulipambano vita, kulipigana kidogo, lakini walipoona ile hali waliokuwa nayo, maana walikuwa hawakujiandaa Makuraishi, hawajui wamevamiwa, ikabidi wasalimu amri, na wengine wakajifungia majumbani, na wengine wakaamua kukimbia, kina Ikrima ibn Abi Jahl. Tayeb, idhan وخرج عليهم من المدينة بنحو 10,000 مقاتل. ثم عليه الصلاة والسلام akatoka na takriban watu 10,000, 10,000, 10,000 muqatil. Kharaja mukhtafiyan, akitoka ilhali huku amejificha, yani sirran, na sirran, hakutoa habari wala hakuna anaye wanaojua. Waqala, na akasema, Allahumma ammi akhbarana anhu, ya Allah, wazibe macho yao wasijue habari zetu. Akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na riwaya hii ilipokewa na Imamu Tabarani fi al-Kabir. Falam yufaji'uhum illa wa huwa muhitun bihim, wakishtukia habari hawakuzipata ila ni kwamba mtume ashawazingira. Wakipata habari tayari ashazingira nini ile Maka, izunguka. Qala wadakhala Makkah fi al-20 min Ramadan, na aliingia Makka tarehe 20 ya mwezi wa Ramadhani min as-sanati athamina lilhijra, mwaka wa 8 wa hijra. Ilhali akiingia kule akawa ni mwenye kushinda, na hata innahu fi nihaya ijtama alayhi kuffaru Quraish hawla al-Kaaba, mpaka mwisho wa kukusanyika makufari Quraish kwenye al-Kaaba, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa vile vile yuko. Fawaqafa ala al-bab wa Quraish tahtahu yantadhiruna ma yaf'al, Mtume akasimama kwenye mlango wa Kaaba na Makureishi wako chini wanasubiri Mtume ata Muhammad atafanya nini. Akashika tumbu ya mlango waqala ya ma'shara Quraish ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum. Ha, leo tamkin na pawa niko nayo mimi. Nyinyi mwadhania nitafanya nini leo? Ma tadhunnun anni fa'ilun bikum. La shaka yule aliyefanya ubaya anangoja nini? Angoja qasas, qisas. Hakuna kitu kingine. Aliyeua angoja uawe. Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum wa huwa alladhi kana qabla 8 sanawati hariban minhu wa saru al'ana fi qabdatihi wa tahta tasarrufihi. Ilhali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo aliyekimbia miaka 8 iliyopita, akawakimbia aelekea zake Madina. Leo awaambia nini? Leo mwadhania nitawafanya nini? Ilhali wako chini ya amri yake na chini ya tasarufa yake. Qala ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum qalu khaira. Zile jeuri zote zimekimbia, jeuri zinkwisha, majivuno waliokuwa nayo pia yamekatika. Qalu khaira, hatutarajii illa nini? Illa khair. Akhun karim wa ibn akhin karim. Leo jana umesahau ile karamu, walisahau ile karamu, ule ukarimu, uaminifu wa makweli wake wamesahau. Lakini leo maadama mambo yamewageukia, akhun karim wa ibn akhin karim, ndugu mwema na mtoto wa ndugu mwema Abdullah, akhun karim wa ibn akhin karim. Qala fa inni aqulu lakum kama qala Yusuf li ikhwatihi la tathriba alaykum al-yawm yaghfiru Allahu lakum. La tathriba alaykum yaghfiru Allahu lakum. Allah atakuwa, Allah ndiye mwenye kusamehe. Leo si kusimama hapa ili kwa sababu ndakalipiza kisasi wewe. Wazi, yaghfiru Allahu lakum. Mtume alayhi salatu wasallam kana rahim, rauf rahim, Muhammad sallallahu alayhi wasallam pole wazi, hamu da'wa inqadh an-nas au kwa watu. Alikuwa na uwezo kwamba la kata vichwa, lakini la tathriba alaykum al-yawma yaghfiru Allahu lakum idhhabu fa antum at-tulaqa. Nendeni nyinyi mko huru, antum at-tulaqa, huru, hakuna atakayewadhuru wala hakuna atakayewatukana wala tulaqa, imshi. Fa'afa anhum alayhi salatu wassalam, akawasamehe. Na fathu hii ndio inaitwa fathan mubina, inna fatahna laka fathan mubina, bayina adhima, ufunguzi mkubwa na nusra kubwa. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, ili Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe dhambi zako. Walamma hasala arafa an-nasu jami'an anna al-aqibata li Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilipofika tayari Makka ishafunguliwa, umekuwa ni mji wa Kiislamu na masanamu yakaondolewa, wakajua watu ya kwamba sasa ni ushindi na mwisho mwema na nusra kubwa na izza wa nani? Ya Muhammad na wafuasi wake. Na waliambiwa siku zile Abu Sufyan alikwenda Sham. Abu Sufyan alikwenda Sham na ikawa tayari kuna barua imetumwa. Yule mfalme akajua ya kwamba kuna watu wametoka Maka wamekuja kwa biashara, mbeni itieni hapo. Akauliza, je, kuna yeyote ambaye ni katika karibu ya huyu bwana anajidai mtume? Kaambia ndio. Ambia huyu msongezeni karibu, hao waliobakia wakeni nyuma. Ambaye mimi nakuuliza maswali na nataka unijibu. Abu Sufyan akasema, lau si ule ukarimu na utukufu wa Quraysh ningemdanganya, lakini si Faisal tu.
Sifa hizo hatuna, pamoja na uovu na ukafiri waliokuwa nao, sifa hizo hatuna. Angeliweza kudanganya pale, angelijua. Akamuuliza maswali, je, mtu huyu kabla yake mlikuwa mkimtuhumu na urongo? Sema la. Je, mtu huyu ametoka katika nasaba? Ambia naam, huwa minna dhu nasab, huyo ametokamana na nasaba. Lakini Abdul Manaf wale hao ndio mababe Quraish wale. Je, kabla yake kuna mmoja katika jamaa zake aliyedai ufalme? Sema la, hakuna. Je, huyu bwana watu wake wanaomfuata wafuasi wake wazidi ama wapungua? Sema bali yazidun, wanaongezeka. Na naam. Je, wakizidi wakiongezeka, kuna ambao wanarutani kurejea nyuma amla? Qalu la, hawaregei nyuma, hawaregei nyuma. Wawe. Kisha yule bwana baada ya kumuuliza aliyotaka kumuuliza, akamuuliza swali lingine, je, mshawahi kupigana na wao au hamujawahi? Ndio, tushawahi kupigana. Vipi mnapopigana mwisho wake nini? Mara tuwashinda, mara tushinda. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwashinda ghazwati Badr na wakashindwa ghazwat Uhud, japokuwa tarehe kwa mujibu wa malengo, wengine nasema Mtume hakushindwa ghazwati kwa sababu malengo yao kumuona, je, walimua? Malengo yao ni kumaliza Uislamu, lakini hawakuweza kufikia kwenye malengo, lakini wameshindwa kwa sababu ya kuasi amri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Basi yule bwana akamwambia, sikiza, nimekuuliza maswali mengi, nikakuuliza kuhusu nasaba yake, ukasema yeye ametokamana na nasaba. Sema hivyo ndivyo mitume wanavyokuwa, hivyo ndivyo mitume wanavyotumwa, hutuma kwenye watu kwenye nasaba zao. Nikakuuliza wenye kufuata kina nani, ukasema ni mafukara, madhaifa. Asema hivyo ndivyo mitume walivyo. Nikakuuliza, je, wakimfuata wanarudi nyuma? Ukasema hapana. Asema kadhalika bashashatul iman, hivyo ndivyo imani inapokuwa inapotulia ndani ya nini? Ndani ya nyoyo, hairegei nyuma. Nikakuuliza, je, kuna alidai kabla yake yeye kwenye familia au jamaa zake mfalme wa ghairi? Akasema hapana. Sema lau ungelikuwa umesema ndio, ningelisema huyu bwana ya kuna babu yake alikuwa mfalme, kwa hivyo leo ataka ufalme wa ule uzao. Mwisho akamwambia, ikiwa yote hayo ndivyo alivyo, akamnong'onezea akamwambia, basi ufalme wake utafika hapa kwenye mguu wangu. Hapa leo si mimi ni mfalme, basi risala yake na utukufu wake na utawala wake utafika hapa. Abu Sufyan akashtuka. Jazirat al-Arabia bado hawajamaliza, hawajakamata, utafika Sham. Naam, hizo ndio futuhat wale. Kwa hivyo bishara zile na bishara mbalimbali ambazo waliokuwa wamepewa. Kwa hivyo baada ya fathi Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashabu walijulikana ya kwamba al-aqiba lahum wa anna dawra Quraish wa atba'uha qad inqada, kwamba daur wakati sasa wa Quraish na wafuasi wake ushakwisha, time yao washamaliza. Wawe fasara an-nasu yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Jaa nasrullah wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi, yadkhuluna an-nas fi dinillahi afwaja, ay jamaat, na ukaona watu wanaingia kwenye Uislamu makundi kwa makundi, magrupu kwa magrupu, baada ya kwamba walikuwa watu wanasilimu mmoja mmoja, tena kwa kujificha. Wakienda Dar al-Arqam ibn Abi al-Arqam, Bilal na kina Ammar na babake Ammar, watu wakaenda mmoja mmoja wale, ikawa ikageuka hali yadkhuluna fi dinillahi afwaja, kabila zima linakuja linasilimu, anakuja mtu anasilimu, akirejea kwao anawasilimisha watu wake wote, kisha baadaye wanarejea wanakuja wanambai Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mus'ab bin Umair alitoka peke yake kaenda Madina akafikisha dawa, wakatoka watu wa Madina wakaja wakaanza kumpa bai'a, bai'a al-aqaba al-ula, bai'a al-aqaba athaniya. Yadkhuluna fi dinillah afwaja, ay jamaat baada an kanu yadkhuluna fihi afrada, wala yadkhulu fihi al-insanu fi ba'd al-ahwal illa mukhtafiyan. Ilhali wakati ambapo kwamba watu walikuwa hawaingii ndani ya dini ya Uislamu ila kwa kujificha. Wasaru yadkhuluna fi dini llahi afwaja, wasarat alwufud taridu ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-Madina min kulli janibin hatta sumiya al-aam at-tasi' aam al-wufud au al-wufud. Watu wakawa wanakuja kuingia kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala makundi makundi, makabila kwa makabila, mpaka mwaka wa 9 baada hijrati nabii ukaitwa ni mwaka wa nini? Wa wufud. Wufud jamu wafd, mwaka wa wageni au wa delegation wanaweza. Yani watu wanakuja magrupu kwa magrupu kutoka shatta albilad, hawa toka Yamani, hawa toka Masri, hawa toka wanakuja, hawa toka Taif, makundi kwa makundi wanakuja wanamfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Allah azza wa jalla, idha ra'aita hadhihi al'alama fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Ukiona alama hiyo basi mtakase Mola wako, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu, na ukithirishe kumwomba msamaha. Sheikh anasema kana almutawaqqi an yakuna aljawab fashkur Allah ala hadhihi an-ni'ma wahmad Allah alayha. Yani baada ya kupewa nusra na kupewa bishara njema hii, ambacho kilichokuwa almutawaqqi, watu wakitarajia wakisikia hapo ni kwamba Mtume aambiwa basi ikiwa imetokea hivyo shukuru. Sawa, shukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mhimidi kwa yote aliyokufanyia. Lakini akaambiwa nini? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, mtakase Mwenyezi Mungu na ukithirishe kumwomba msamaha. Na huu ni kama mfano wa kauluhu ta'ala, inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, kisha fasbir lihukmi rabbik. Allah aliposema inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, sisi tukuteremshia Qur'an tanzila. Naam, teremsho ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa akimteremsha aya baada aya, sura baada ya sura, baada ya kuteremsha bilawhi mahfudh ila samai dunia, ikawa Qur'ani inateremsha mufarraqa, aya aya, sura sura, hasba alwaqa'i wal ahdath, kwa mujibu wa matokeo na wazi. Kwa hivyo ilikuwa kinachotegemewa ni kwamba Allah kana almutawaqqa fashkur rabbaka ala hadha at-tanzil wa qum bihaqihi, sah? Yani mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuteremsha, na anzalna alayka alquran tanzila, basi mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo na utekeleze haki zake. Lakini Allah akasema nini? Fasbir li hukmi rabbik, fasbir li hukmi rabbik, subiria hukma ya Mola wako. Kwa nini amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kwamba utaudhiwa? Sio utamshusha Qur'an, utaudhiwa kwa maneno Utaudhiwa kwa matendo. Watu watakwambia wewe sahir, na alisema aliambiwa kahin, shair, ilhali Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, idhanan biannahu sawfa yanalu adhan biwasitati iblaghi hadha alquran wa nasruhu baina al-umma. Atapata adha, imma maneno, kutukanwa, kuudhiwa kwa hali yoyote, kwa hali yoyote ataudhiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kuteremshiwa Qur'ani, na vile vile akisimama kuifanya nini? Kuifikisha. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Lidhalika sura hii ilipoteremshwa, kuna mmoja wa masahaba kama sisahau na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu akaanza kulia, akaanza kwa nini alikuwa yualia? Yani masahaba wanaona wameletewa bishara, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, nusra. Abu Bakr walia na fathi Makka, mji wetu tutarejea, tutakwenda kupata mali zetu, nyumba zetu, wa ghairiha, ardhi yetu ambayo tulikuwa tunaipenda, ahadi zetu ambao wengine siku nyingi hatujawaona, nyumba ya Mwenyezi Mungu zote hizi. Wewe walia. Kauliza, mbona walia? Sema sura hii haikuteremka ila ni kutoa habari za ta'zia.